Mbili unusu Afrika Mashariki, sawa na saa 11 unusu Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka studio za Dar es Salaam. Mimi ni Regina Mziwanda.
Natumai huna neno msikilizaji hapo ulipo. Karibu katika matangazo haya. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Umoja wa Mataifa umesema waasi wa M23 wamefanya mashambulizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuwateka nyara wagonjwa na majeruhi 130 kutoka hospitali za Goma.
Ujerumani na Kanada zasitisha misaada kwa Rwanda ikiituhumu nchi hiyo kwa kuhusika katika mgogoro wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo.
Nchi zina kawaida kutafuta njia mbadala. Nchi moja inaweza ikanyima nchi moja msaada, nchi ikaenda mahali pengine na ikapata msaada. Inaweza ikawekewa vikwazo, lakini bado ikatafuta njia nyingine ya kushirikiana ili kuweza kupata kile ambacho ilikuwa inapata kwa nchi ambayo imewekewa vikwazo.
Ukraine na washirika wake wamekosoa uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine. Lakini je, athari yake ni ipi kiuchumi na kisiasa?
Umoja wa Ulaya, nchi zake wanachama nyingi zinakabiliwa na matatizo ya kiuchumi, huku baadhi wakiashiria kwamba hali hiyo inatokana na msaada mkubwa wa fedha ambao umetengwa na serikali zao kuisaidia Ukraine.
Na viongozi wa nchi za Kiarabu wameidhinisha mipango ya kujenga makazi mapya 200,000 Gaza huko kwa gharama ya dola bilioni 20.
Viwanjani, mtanange wa jiji la Madrid, Real dhidi ya Atletico leo usiku, ligi ya mabingwa Ulaya. Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Ive Buchana.
Kwanza ni taarifa ya habari za dunia. Jina langu ni Beldeen Waliaula. Ujerumani imesitisha utoaji msaada kwa Rwanda baada ya taifa hilo kuhusishwa na migogoro inayoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ujerumani imekashifu mashambulizi ya hivi karibuni yaliyofanywa na waasi wa M23 na kutaja shambulio hilo kuwa tishio kwa uhuru wa taifa la DRC. Kundi la M23 limeteka maeneo muhimu yenye madini mashariki mwa DRC ikiwemo mji wa Goma na Bukavu. Rwanda imekanusha mara kadhaa madai kuwa inaunga mkono waasi wa M23. Uamuzi wa Ujerumani unajiri baada ya Kanada, Umoja wa Ulaya na Uingereza kusitisha utoaji wa msaada kwa Rwanda. Ukraine na washirika wake wamekosoa vikali uamuzi wa Trump wa kusitisha mpango wa Marekani wa kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ila Urusi imepongeza hatua hiyo ya Trump. Waziri Mkuu wa Ukraine amesema jeshi la taifa hilo bado lina uwezo wa kuilinda nchi hiyo hata baada ya Marekani kusitisha msaada wake, akiongezea kuwa bado uko tayari kushirikiana na Marekani. Urusi imetaja hatua ya Marekani kama njia bora ya kuleta amani na kutaka Marekani kuondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekewa hapo awali dhidi ya Urusi. Marekani inataka Ukraine kutoa sehemu ya ardhi yake, ila haijatoa madai yote kutoka Urusi kama mpango wa kumaliza mzozo huo. Marekani imekuwa mfadhili mkubwa wa silaha za kijeshi kwa Ukraine. Israel inasema iko tayari kutekeleza kikamilifu awamu ya pili ya mkataba wa kusitisha mapigano katika eneo la Gaza iwapo hakutakuwa na shughuli za kijeshi eneo hilo na mateka wote wataachiliwa. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar amewaambia wanahabari kuwa kundi la Hamas linapata ufadhili wake kupitia misaada ya kibinadamu inayoingia Gaza na kutetea hatua ya Israel kusitisha misaada kuingia eneo la Gaza.
That aid that goes to Hamas is not humanitarian.
Msaada unaopatiwa Hamas si wa kibinadamu. Nasisitiza kuwa unatumika kuendeleza vita dhidi ya Israel, na msaada huo kwa sasa ndicho kipato kikubwa kwa kundi la Hamas ukanda wa Gaza.
The major part of Hamas incomes in Gaza Strip.
Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Takriban watu 53 wanaripotiwa kufariki kutokana na ugonjwa usiojulikana ndani ya siku moja tangu kugundulika kwa dalili za ugonjwa huo kaskazini ya magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO linasema hatari ya ugonjwa huo kuenea kimataifa ni ndogo na linachunguza kwa kina kuhusu ugonjwa huo wa ajabu na chanzo chake. Taarifa ya Ansoi inawasilishwa na Victor Kenani.
Vifo hivyo vinasemekana kutokea mwezi wa Februari katika kijiji cha Basankusu, wilaya ya Ikweta. Sampuli ambazo zilichukuliwa eneo hilo hazikupatikana na virusi vya Marburg au Ebola, ila sampuli nusu zilizochukuliwa zilipatikana na ugonjwa wa malaria. Watafiti sasa wanachunguza iwapo kuna bakteria za ugonjwa wa UT. Watafiti sasa wanachunguza iwapo kuna bakteria za ugonjwa wa uti wa mgongo au meningitis ambayo pia hupatikana sehemu ugonjwa wa malaria umekithiri. Sampuli za maji na mazingira eneo hilo zimechukuliwa ili kuthibitisha iwapo kuna kemikali yenye sumu. Kifo cha hivi karibuni kiliripotiwa tarehe 22 mwezi uliopita.
Wanaharakati nchini Tunisia wameandamana karibu na mahakama moja mjini Tunis ambapo zaidi ya viongozi 40 wa upinzani wanakabiliwa na mashtaka ya kutishia usalama wa taifa hilo. Washtakiwa hawa ni mabalozi, wanasiasa, mawakili na wanahabari ambao wamekuwa wakosoaji wakubwa wa rais wa taifa hilo Kais Saied. Iwapo watapatikana na hatia, watahukumiwa na kupewa adhabu, mojawapo ikiwemo kunyongwa. Baadhi ya washtakiwa hao wamekuwa wakizuiliwa kuanzia mwaka jana. Wanaharakati nchini Tunisia wamesema kesi hiyo inadhihirisha jinsi utawala wa Rais Saied ni wa kiimla, hasa baada ya rais huyo kuvunja bunge. Na viongozi wa nchi za Kiarabu wanakutana mjini Cairo nchini Misri kujadili jinsi ya kujenga upya Gaza. Wameidhinisha mipango ya kujenga makazi mapya 200,000 kwa gharama ya dola bilioni 20. Mpango huo hautawaondoa Palestina katika makazi yao. Mpango huo pia unataka uchaguzi ufanyike katika maeneo yote ya Palestina katika kipindi cha mwaka mmoja. Viongozi hao wameomba jumuiya ya kimataifa na asasi za kifedha kujitolea kufadhili mpango huo. Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa gharama ya kujenga upya ukanda wa Gaza ni zaidi ya dola bilioni 50. Hii ni BBC.
Taarifa kuu za dunia zimesomwa na Beldin Waliaula akiwa Nairobi nchini Kenya. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Milele FM na West FM. Tanzania, matangazo hayo unayapokea kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Unaweza pia kutoa maoni yako na baadaye tukijaliwa wakati tutasoma kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Hii leo uko nami Regina Mziwanda katika studio zetu mjini Dar es Salaam, Tanzania, na kule Nairobi, Kenya yupo Karorobi. Naam, karibu.
Shukran Regina, na tunaanza na mzozo wa mvutano kati ya Marekani na Ukraine. Ukraine washirika wake wameukosoa vikali uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine, huku Urusi ikipongeza hatua hiyo ya Marekani. Wanasiasa wenye ushawishi nchini Ukraine wanasema kuwa Marekani inamsaidia rais wa Urusi Vladimir Putin. Victor Kenani anaarifu zaidi.
Tangazo hilo la usitishaji huo linajumlisha silaha na vifaa vyote vya Marekani vilivyokuwa vikipangwa kusafirishwa. Makamu wa rais wa Marekani JD Vance amesema bado milango iko wazi kwa Ukraine kurejea kwenye meza ya mazungumzo pindi Bwana Zelensky atakapokuwa tayari kuzungumzia juu ya kile ambacho yuko tayari kuridhia. Mbunge wa Ukraine katika chama cha Bwana Zelensky, Oleksandr Merensko, ametoa maoni yake kwa BBC.
Honestly, I'm shocked. This is unbelievable what's unfolding.
Hili ni jambo ambalo hauwezi kuamini linatokea, kwa sababu sikuweza kufikiria hata katika ndoto zangu kwamba Trump angeweza kukatisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine wakati tunapouhitaji sana.
I couldn't imagine in my dreams that Trump would be cutting off military aid to Ukraine when we need it so much. Because, I'm having an impression that he's trying to make a deal with Russia and trying to make a deal with Russia and completely sideline Ukraine, Europe.
Ninahisi kwamba anajaribu kufanya makubaliano na Urusi na kuitenga kabisa Ukraine na Ulaya. Lakini unapomnyang'anya mtu silaha ama nchi ambayo inajipigania kuishi, basi unamsaidia adui yake, na kuna hatari ya kuwa na majeruhi na maisha ya binadamu yatapotea kutokana na hilo.
When you take away a weaponry from a person, from a country which is fighting for its survival, you are helping the enemy. If there will be casualties and human lives lost because of this,
Hivyo basi, nadhani Bwana Trump anapaswa kufikiria kwa uzito kuhusu jinsi atakavyoingia katika kumbukumbu za kihistoria.
Mr. Trump should seriously think about how he's going to enter history.
Kwangu ni siku aliyofanya uamuzi mbaya zaidi.
It's a date will go down in history in infamy.
Brendan Kearney, kanali mstaafu wa kikosi cha wanamaji cha Marekani na ambaye sasa ni mchambuzi wa maswala ya kijeshi, ameiambia BBC kwamba Ukraine haitaweza kujilinda bila ya msaada wa Marekani.
Whether the decision was made to pause or not,
Iwapo uamuzi huo umefanywa ili kusitisha tu au kusimamisha kabisa, raia wa Ukraine watauawa. Hakuna shaka juu ya Hilo na Warusi pia wanateseka wakati huo huo. Kuna silaha nyingi na ni silaha za kila aina ambazo zimetapakaa katika uwanja huo wa vitu ambavyo watatumia kuuana kwa miezi mingi ijayo, kama Wamarekani watatoa silaha au la. Ni hali ya kusikitisha sana na ambayo Trump anaonekana kujaribu kutekeleza haraka iwezekanavyo, huku Zelensky akionekana naye kusitasita kwa kiasi fulani, iwe kwa mema au kwa mabaya, kulingana na jinsi wanavyoona hali ilivyo. Ni hali ya kusikitisha na kile kinachoendelea nchini Ukraine si kizuri.
It's a sad testament to what's going on in Ukraine.
Makamu wa rais wa Marekani JD Vance ameliambia shirika la habari la Marekani la Fox kwamba Urusi na Ukraine watalazimika kufanya makubaliano.
This is not going to make anybody happy. The Russians are going to have to give up stuff. The Ukrainians are going to have to give up stuff.
Hili halitamfurahisha mtu yeyote. Warusi watalazimika kuachia mambo fulani, wa Ukraine watalazimika kuridhia na kuachia mambo fulani. Huwezi kuja katika ofisi ya Oval na kusema tupe hakikisho la usalama, hatutajadiliana nawe kuhusu hata kile ambacho tunaridhia kuachia. Huo umekuwa msimamo wa Ukraine. Kama Rais Trump alivyosema, wakati msimamo huu utakapobadilika, watakuwa tayari kuzungumza kuhusu amani. Nadhani Rais Trump atakuwa mtu wa kwanza kuchukua simu.
I think President Trump will be the first person to pick up the phone.
Huku hayo yakijiri, tume ya Ulaya imewasilisha mipango mipya kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ulaya. Haya yanajiri huku wengine wakihoji utegemezi uliopo dhidi ya Marekani kama mshirika na haswa baada ya Marekani kusimamisha misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine. Akizungumza mjini Brussels, rais wa tume hiyo Ursula von der Leyen amesema ni wakati wa Ulaya kuwekeza na kujihami. Bi von der Leyen ameongezea kusema kuwa tume hiyo pia inanuia kutoa euro bilioni 150 kama mikopo kwa nchi wanachama ili kuongeza uwekezaji na kuhakikisha misaada ya kijeshi kwa Ukraine.
This is about basically spending better and spending together.
Hili linaruhusu matumizi bora zaidi na matumizi ya pamoja, na tunazungumzia uwezo wa bara Uropa kwa umoja, kwa mfano katika ulinzi wa anga na makombora, mifumo ya mizinga, bunduki na risasi, ndege zisizo na rubani na mifumo ya kuzuia ndege hizo, lakini pia kushughulikia mahitaji mengine, kwa mfano usalama wa mitandao na jinsi wanajeshi wanavyosafiri.
We're talking about pan-European capabilities domains like, for example, air and missile defense, missiles and ammunition, drones and anti-drone systems, but also to address other needs from cyber to military mobility, for example, but also to address other needs from cyber to military mobility, for example.
Hili litasaidia nchi wanachama kuweka pamoja mahitaji yao na kununua vifaa na silaha kwa pamoja, na bila shaka wakiwa na vifaa hivi, nchi wanachama wanaweza kuongeza msaada wao kwa Ukraine.
This will help member states and to buy together. And of course, this equipment, member states can massively step up their support to Ukraine.
Bado haijulikani wazi jinsi Ukraine ingefaidika na mpango wa madini unaotolewa au unaodaiwa na Marekani. Kwa kubadilishana na kupata ufikiaji wa maliasili kubwa ya Ukraine, Donald Trump anakataa kutoa dhamana kamili ya usalama. Anasema anaamini Vladimir Putin anataka amani, lakini taarifa za hivi karibuni kutoka Urusi zinadaiwa kuashiria vinginevyo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema Urusi inakusudia kuchukua kikamilifu mikoa minne ya Ukraine ambayo Urusi inadai kuwa ni yake, ambayo ni Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia. Victor Kenani, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, kufuatia taarifa yake Victor Kenani, awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahmani aliyeko nchini Ujerumani kutaka kufahamu Umoja wa Ulaya una uwezo wa kujaza pengo lililoachwa baada ya Marekani kusitisha msaada.
Itakuwa ni hali ngumu kwa Umoja wa Ulaya kwa sababu Umoja wa Ulaya nchi zake wanachama 27 nyingi zinakabiliwa na matatizo ya kiuchumi, na tayari kulikuweko na malalamiko miongoni mwa raia wa nchi hizo kwamba hali ya maisha imekuwa ni ngumu, huku baadhi wakiashiria kwamba hali hiyo inatokana na msaada mkubwa wa fedha ambao umetengwa na serikali zao kuisaidia Ukraine. Tusisahau kwamba Marekani ilibeba mzigo mkubwa zaidi wakati wa utawala wa Biden. Kabla ya kumaliza, alitoa mkopo wa dola bilioni 500 kwa jumla kuisaidia Ukraine. Kwa ufupi ni kwamba Umoja wa Ulaya unaweza kusema kwamba utagharimia vita vya Ukraine ikiwa Marekani itajiweka kando, lakini kwa kweli haitokuwa rahisi,
Haitakuwa rahisi kwa namna gani, Mohamed?
kwa sababu kwa upande mmoja nchi hizi zinasema kuwa zinataka kujenga uchumi wa nchi zao.
Ambao umeathirika katika kipindi tangu ulipoanza ule uvamizi wa Urusi katika Ukraine, na kwamba zimebeba mzigo mkubwa katika bajeti ya nchi zao. Kwa upande mwingine, pamekuwa pakitolewa wito kwamba baadhi ziimarishe bajeti ya ulinzi ya nchi hizo, lakini pia umekuwa ni mzigo kwa sababu haijulikani fedha hizi zitoke wapi, kwa gharama ya sekta gani katika nchi hizo. Na jingine kuu lilikuwa ni wahamiaji, ambapo wapiga kura wanahisi kwamba wahamiaji pia wanazusha mzigo kwa uchumi wa nchi yao.
Hili linaweza kuleta athari gani kwa nchi husika kiuchumi na kisiasa?
Litaleta athari kubwa zaidi, mzigo utakuwa mkubwa zaidi. Swali linalotatiza hivi sasa, je, fedha hizo ambazo zitaongezwa kuigharimia Ukraine zitoke wapi? Na ikiwa zitatoka katika bajeti ya nchi hizi, je, sekta gani za kiuchumi ambazo zitaathirika kutokana na hatua hiyo? Hilo ni moja. La pili, kwa upande wa kisiasa, tuliona hata baadhi ya nchi ambazo hivi sasa zimerudi tena kujitokeza na kuonyesha kwamba zinasimama kidete kuiunga mkono Ukraine miongoni mwa wanachama wa Umoja wa Ulaya, nazo zilikuwa zikilalamika juu ya mzigo wa kuigharimia Ukraine. Hizo ni pamoja na Poland na Hungary, Romania, Bulgaria. Lakini kutokana na shinikizo kutoka kwa wale wenye nguvu katika Umoja wa Ulaya, nchi kama Ufaransa na hali kadhalika Ujerumani, tumeona kwamba sasa hali imebadilika na nchi hizo zinasimama kidete zaidi katika kuiunga mkono Ukraine.
Naam, unadhani hatua hii ya Marekani kuondoa msaada kwa Ukraine inaweza kumshinikiza na kumrudisha Zelensky mezani na kusaini mkataba anaoutaka Marekani?
Tayari baada ya sokomoko tuliyoshuhudia Ikulu White House mjini Washington, kumekuweko na kauli ambazo zinaonyesha kutoa matumaini kuwa panaweza pakapatikana maafikiano kati ya Marekani na Ukraine. Na baada ya mkutano wa viongozi wa nchi za Ulaya na NATO pamoja na Ukraine uliofanyika hivi majuzi mjini London, kauli za Zelensky zimeanza kidogo kuondoa yale makali ambayo yalijitokeza katika malumbano yake na Trump.
Je, ni kweli unaona kwamba anachokifanya Zelensky anafanya usumbufu ama unaona Trump sasa anagundua ahadi yake ya kumaliza mzozo ndani ya muda aliyouahidi imeshindikana?
Ni dhahiri kwamba kulifanyika makosa ya kidiplomasia ambayo yalisababisha mvutano ule tuliouona Ikulu mjini Washington. Vile vile nahisi kuwa Zelensky ana haki kwa upande mmoja, na haki yenyewe ni kwamba anataka hakikisho la usalama wa nchi yake ili nchi yake iwe na hakikisho la kuwa itabakia kuwa ni nchi huru na mipaka yake kuwa ni mipaka salama.
Naam, ni mchambuzi huyo wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurahman kama alivyozungumza na mwenzangu Regina Mziwanda hapo. Msikilizaji, tukisonga mbele, kiongozi wa kundi la waasi wenye silaha ambao wanashikilia eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameambia BBC kwamba watakwenda hadi mji mkuu Kinshasa, takriban kilomita 1500 ikiwa watavamiwa na vikosi vya serikali. Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano unaojumuisha waasi wa M23 anadai wao ni wakombozi ambao wanajilinda dhidi ya serikali ya Kinshasa. M23 sasa wanadhibiti Goma na Bukavu, miji miwili mikubwa katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa DRC. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa na Marekani, waasi hao wanaungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha. Akizungumza na BBC, Nangaa amekana kupokea usaidizi wa kijeshi kutoka Rwanda. Pia amesema hana taarifa za ukiukwaji wowote wa haki za binadamu unaofanywa na M23. Taarifa ya Ola Gorin inawasilishwa na Phyllis Mwati.
Corneille Nangaa, mwakilishi mwenye uso wa tabasamu wa waasi, akitembea nchini DRC. Wanaojiita wakombozi wakiwa na lengo la kusafisha ufisadi. Anasema wataelekeza mapigano hadi mji mkuu Kinshasa iwapo kama anavyodai serikali itaendelea kuwashambulia. Je, kikundi hiki cha waasi wa M23 kinachoipinga serikali kilifikaje hapa? Wataalam wa Umoja wa Mataifa wanasema ni kutokana na kuungwa mkono silaha na wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda. Hicho ni kitu ambacho waasi hao wanakipinga.
I don't know anything about Rwanda.
Sijui lolote kuhusu Rwanda. Wakisema kuna wapiganaji 4,000 kutoka Rwanda, sijui, sijawahi kuwaona.
I don't know, I didn't see them.
So you don't.
Kwa hivyo hamupokei usaidizi wowote kutoka Rwanda?
I don't see them.
Siuoni usaidizi wa kijeshi kutoka Rwanda.
Kwa hivyo japo kuna ushahidi wa picha wa wanajeshi wa Rwanda hapa DRC, unasema hawapo na hawawasaidii katika mapigano?
They can have their evidence.
Wanaweza kuwa na ushahidi wao. Mimi ninasema ya kwamba sina ushahidi huo, ninapigana mwenyewe.
That we have our own reason why we are fighting.
Kundi la M23 limekuwa likikusanya wanajeshi kujiunga na vita vyao kwa hiari ama kwa namna nyingine yoyote. Ni vigumu kutokabiliana nao. Hapa maafisa wa polisi ambao walijisalimisha kwa M23 walipodhibiti jiji la Bukavu wamepangwa kwa ajili ya mafunzo mapya. Hatukuwa na namna yoyote ile, mmoja alituambia. Uamuzi ni mdogo unaposhikiwa mtutu wa bunduki. Kundi la M23 lina historia ya ukatili kama vile jeshi la Kongo na kama ilivyo kwa vikundi vingi vyenye silaha nchini DRC.
Human rights.
Mashirika ya haki za binadamu yameishtumu M23 katika kipindi cha miaka michache iliyopita kwa unyanyasaji mbalimbali, mashambulizi ya kimfumo, ubakaji mkubwa sambamba na mauaji ya raia. Wanasema haya yamefanywa na wapiganaji wa M23 na wamevinakili visa hivi. Unalijibu vipi hilo?
I didn't see the report.
Sikuona ripoti hizi.
No,
Najua siwezi kujibu ripoti ambazo sijaziona.
Are you not?
Je, huna wasiwasi wa tuhuma hizi? Zimekuwa zikitolewa kwa miaka sasa.
I've never read the allegation.
Hapana, sijawahi kusoma tuhuma hizo, na pia tunaandika ripoti yetu yenyewe kwa masuala haya yote.
We are also these issues.
If a body like
Ikiwa chombo kama Umoja wa Mataifa au Shirika la Msalaba Mwekundu au Amnesty au Human Rights Watch, ikiwa watu hawa wote wanasema M23 inatekeleza ukiukaji wa haki za binadamu, je, hautaki kulishughulikia hilo?
No, I think
Nadhani wao si watu sahihi kufanya au kutoa ripoti kuhusu swala hili.
But these
Lakini ripoti hizi zimetolewa kwa miaka mingi, mbona haujazisoma mpaka sasa?
Nipatie moja kisha nitakuwa naisoma.
Ninaweza kukutumia.
please appreciate.
Tafadhali, nitashukuru.
Mkutano mkubwa wa ushindi wa M23 huko Bukavu, kulikuwa na ahadi za mabadiliko na maendeleo. Kisha ghafla hofu ikatawala. Milipuko iliua watu 11. Majeshi kutoka nchi jirani tayari yapo hapa nchini. Kuna hofu inayoongezeka kwamba DRC huenda kwa mara nyingine tena ikajikuta katikati ya vita vikubwa vya kikanda.
Naam, tusalie nchini DRC kwani Umoja wa Mataifa umesema waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamefanya mashambulizi mashariki mwa DRC na kuwateka nyara wagonjwa na majeruhi wapatao 130 kutoka hospitali mbili za mji wa Goma. Hali ya wasiwasi imeendelea kutanda jijini humo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya watu 9 katika hospitali ya CBCA Ndosho huko Goma, huku mji huo ukiadhibiwa ama ukidhibitiwa na waasi wa M23.
Kulingana na vyanzo kadhaa, tukio hilo lilitokea usiku ambapo watu wenye silaha walifanya msako mkali katika hospitali ya Ndosho wakiwatafuta waliokuwa wanajeshi wa Kongo na Wazalendo. Inasemekana kuwa miongoni mwa watu waliochukuliwa walikuwa wagonjwa. Watu hao walishukiwa kuwa askari na Wazalendo ambao walijificha katika hospitali hiyo. Vyanzo vingine vinaripoti kwamba asubuhi ya hii leo raia kadhaa ambao walikuwa wamekamatwa walitolewa baada ya uthibitisho na kuanza kurudi hospitalini humo. Hata hivyo, raia wa mji huo wa Goma wameelezea wasiwasi wao na mahitaji yao.
Kama tu wanatuletea amani hakuna shida, maana tunapenda tu tuishi salama. Sasa hivi tuko naogopa sana, tu wasikia kwa nabeba watu, wakitusaidia kupata wale watu wenye viko na wabeba na kuwarudisha.
Na hii hali imekuwa inaonekana sana, maana inatugusa sana sisi wakaaji. Wasiwasi imeshakuwa mingi, kwa tusaidie sisi wakaaji wa mji wa Goma.
Kufikia sasa hakuna mtu anayeweza kusema.
Mahali ambapo watu hao wamepelekwa, lakini pia hakuna aliye na maelezo zaidi juu ya operesheni ambayo M23 wanashutumiwa kuwa walikuwa wakiwatafuta askari wanaodaiwa kuwa wazalendo na FDLR katika hospitali hiyo. Huyu hapa ni mmoja wa watu waliokamatwa.
Leo hii ukakuwa na gumu na mutu wanakusheta kwa wakubwa, wakubwa wanakubeba, inatuletea wasiwasi. Tunaomba mtusaidie sana wakubwa wamalize hii hali yenye tunaishi ndani, kwani hatujue kama tutafikia hii hali mpaka siku gani.
Pole Nkose ni mkuu wa shughuli za shirika la kutetea watoto UNICEF mjini Goma.
Suite à des visites qu'on a faites dans les hôpitaux à Goma après la crise qui a eu lieu ces derniers jours, effectivement, on a noté nombre d'enfants qui effectivement payent le lot
Kufuatia ziara yetu tuliyoifanya katika hospitali Goma baada ya visa ambavyo vilifanyika, kwa kweli tulibaini waasiriwa wa watoto kadhaa, na watoto wanagharamia sana hali mbaya ya usalama ambayo inaendelea kuwafanya kupata shida na inawaumiza sana na kudumisha maendeleo yao.
ce qui fait qu'effectivement l'enfant a du mal à se développer et ainsi nuit gravement à leur développement.
Watetezi wa haki za binadamu mkoani Kivu Kaskazini wamelalamikia ukiukwaji wa haki za kibinadamu unaoendelea kushuhudiwa katika miji na vijiji vinavyodhibitiwa na jeshi la Kongo, lakini pia katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi wa M23. Delika Nyamwani, mtetezi wa haki za binadamu Kivu Kaskazini, na amesisitiza pande zinazozozana kulipa kipaumbele suala la kuheshimu haki za binadamu.
Kwa nini mtu akikiwa na kosa aezi tambishiwa na kutiliwa ndani ya mahakama? Hii yote ni ukiukaji wa haki za binadamu. Hata ngambo yetu ya government, mtu akifanya kosa wamutie mbele ya mahakama. Tunawaza inomba waheshimu sheria za kukinga haki za binadamu za kimataifa na za hii nchi yetu ya Kongo.
Katika taarifa iliyotolewa hapo jana, Bruno Lamarcus ambaye ni mratibu wa kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alionyesha wasiwasi wake katika ongezeko la vitendo vya vurugu vinavyolenga raia, miundombinu ya matibabu na kielimu na wafanyikazi wa kibinadamu haswa huko Goma. Vitendo hivi sio tu mashambulizi mazito juu ya haki za msingi za binadamu, lakini pia ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu.
Naam, ni ripoti yake Nasteha Mohamed, msikilizaji, ambayo inatupeleka moja kwa moja hadi viwanja vya michezo ambako tunakutana na Yves Bucyana.
Naam, Real Madrid wanawaalika mahasimu wao wa jiji Atletico, mechi ya kusisimua ya mkondo wa 16 bora ligi ya mabingwa Ulaya. Ni wakati ambapo mshambuliaji wao Vinicius Junior anasema anaishi ndoto akiwa Real Madrid na anataka kusaini mkataba mpya na mabingwa hao wa Ulaya. Zaidi na Bosha Nyanje Junior.
Mshambuliaji huyo wa Brazil mwenye miaka 24 amebakiza miaka miwili katika mkataba wake wa sasa na inasemekana kuwa analengwa na Saudi Pro League. Namnukuu, nimetulia sana kwa sababu ya mkataba wangu unadumu hadi 2027 na ninatarajia kuongeza mkataba wangu haraka iwezekanavyo kwa sababu nina furaha hapa. Ninaishi ndoto ya kucheza na wachezaji bora duniani, kocha bora, rais bora, mashabiki bora. Hapa kila mtu ananipenda sana. Sikuweza kuwa mahali pazuri zaidi. Mwisho kumnukuu. Vini Junior aliondoka Flamengo na kujiunga na Real Madrid mnamo mwaka 2018 na ameshinda mataji matatu ya ligi ya La Liga na mataji mawili ya ligi ya mabingwa Ulaya. Real Madrid wataendelea kutetea taji lao la Europa leo usiku watakapowakaribisha majirani zao Atletico Madrid katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora, na Vini Junior ataingia kwenye mchezo huo akiwa na mabao 102 katika michezo 300 aliyoichezea klabu hiyo. Huu utakuwa ni mchezo wa 10 kati ya Real Madrid na Atletico Madrid katika michuano ya UEFA Champions League, timu za taifa moja, rekodi ambayo ni sawa na Chelsea dhidi ya Liverpool ambao wamekutana mara 10. Real Madrid na Atletico Madrid zinachuana katika hatua ya mtoano ya kombe la UEFA Champions League katika misimu mitano iliyopita ikijumuisha fainali, huku Los Blancos wakishinda mara 5 zaidi. Na ninaposema Los Blancos namaanisha Real Madrid.
Barabara kabisa, Bosha Nyanje Junior. Arsenal the Gunners wanasafiri kuipepeta PSV Eindhoven huko Holanzi. Mlinzi wao Jurrien Timber anasema Arsenal inaweza kubadilisha simulizi ya msimu wao ikiwa wataifunga PSV Eindhoven katika mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Zaidi na Phyllis Mwatee.
Naam, the Gunners wamepata majeraha kwa washambuliaji wake kadhaa wakuu, huku Kai Havertz na Gabriel Jesus wakiondolewa kwa msimu huu, huku Bukayo Saka na Gabriel Martinelli wakiwa na majeraha ya nyama za paja kuwaweka nje ya uwanja. Arsenal wameshindwa kufunga katika mechi zao mbili zilizopita na kuanguka kwa pointi 13 nyuma ya vinara Liverpool walio kileleni mwa Premier League.
Hata hivyo, walikuwa miongoni mwa timu zilizoibuka kidedea katika awamu ya makundi ya ligi ya mabingwa wakimaliza nafasi ya tatu kwa pointi 19 na kuruhusu mabao matatu pekee. Kabla ya mechi ya mkondo wa kwanza Jumanne kwenye uwanja wa Philips wa PSV, beki wa Uholanzi Timber alisema, "Nadhani motisha upo na ni ligi ya ajabu kucheza. Nadhani tulionyesha pia katika hatua ya makundi kwamba tulifanya vizuri na tuna timu nzuri. Matumaini ni kwamba leo ni mchezo mzuri wa kubadilisha simulizi na kushinda."
Shukran sana Phyllis. Nayo timu ya Aston Villa inasafiri kumenyana na Club Brugge ya Ubelgiji, wakati Borussia Dortmund wakialika Lille ya Ufaransa. Nam, nikija Afrika, gwiji wa soka barani Afrika Benni McCarthy ameteuliwa kuwa kocha mkuu mpya wa Kenya na anasema analenga kufuzu kwa kombe la dunia. Mshambuliaji huyo wa zamani wa Afrika Kusini alifurahia maisha ya uchezaji akichaguliwa kuwa mchezaji bora katika AFCON ya mwaka 1998 akitokea kwenye kombe la dunia mara mbili na kushinda ligi ya mabingwa wa Ulaya akiwa na Porto mwaka 2004. Hivi majuzi alikuwa mkufunzi wa kikosi cha kwanza huko Manchester United, lakini sasa anaahidi kuigeuza Harambee Stars kuwa timu ya kazi ngumu, tayari kufa kwa jezi. Nikamilishe na beki wa Manchester City Nathan Ake bado atasalia kuwa nje ya uwanja baada ya kufanyiwa upasuaji wa mguu uliovunjika. Beki huyo wa Uholanzi mwenye umri wa miaka 30 alitoka wakati wa mapumziko katika mechi ya Jumamosi ya kombe la FA dhidi ya Plymouth na jeraha ambalo alisema limekuwa likimsumbua kwa miezi kadhaa. Ake aliyefanyiwa upasuaji siku ya Jumatatu alilazimika kucheza mechi 18 hadi sasa msimu huu kutokana na msururu wa majeraha ya muda mfupi. Mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.